Christian Bella atapokelewa na uongozi mzima wa Mjengoni Classic Band ambaye atakuwa akishirikiana na rais wa Mjengoni Classic Band ambaye ni Digitali Mkongwa. Wataperform katika jukwaa moja ili kuweza kutoa burudani kwa wananchi wa Arusha kwa ujumla na wapenzi wetu wote wa COCORICO Annex. Digitali ni rais wa Mjengoni Classic Band na ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha kufanya matamasha makubwa, lakini nadhani kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo pia alipendekeza kuwa na kiongozi mwenzake wa bendi nyingine kutoka Dar es Salaam ili waweze kuwapa burudani ya kutosha hao wapenzi wa COCORICO Annex na wapenzi wa mziki wa dansi wanaopenda kwa mkoa wa Arusha. Kwa mziki wa dansi kwa mkoa wa Arusha nadhani kwa sasa hivi upo katika nafasi nzuri sana. Mwanzo tulikuwa tunapata shida kupata mabendi kutoka Dar es Salaam, lakini hapa sasa hivi wamiliki wa bendi wameongezeka. Hapa Arusha sasa hivi tuna bendi ni tatu. Kuna Mjengoni Classic Band, kuna Rikanest Music Band, kuna East Africa Wasuma Bendi. Na bado vile vile pia mabendi haya yanatoa burudani kwa wananchi, lakini wananchi wenyewe wanaangalia pia uwezo wa hizo bendi, kwa sababu sio katika hizo bendi kuna bendi ambazo pia zinaweza zikawa zinawapa burudani wananchi au zinawapa vurugu wananchi. Sasa unajua mziki, biashara mziki imegawanyika katika makundi mengi. Kuna mwingine anaweza kuwa anapiga kelele, mwingine anafanya mziki. Sasa wateja wenyewe ndio wanaelewa nini maana ya mziki. Kwa hiyo katika swala la kusema mziki wa dansi kwa mkoa wa Arusha upoje, mimi naweza kusema kwa mkoa wa Arusha mziki wa dansi unapatikana kwa wapenzi wenye kuelewa mziki wa dansi kwenye bendi mbili tu. Ni Mjengoni Classic Band na Rikanest Music Band kwa mkoa wa Arusha kwa sasa hivi. Lakini pia kuna bendi zinazokuwa ambazo hizo bendi zinazokuwa na zenyewe tunawasapoti ili waweze kufika katika level ya hizo bendi mbili. Na ndio maana unaona mtu kama Christian Bella huwezi kumwambia akaperform na bendi nyingine tofauti. Hata unavyompigia simu na kumuita anakuuliza nakuja Arusha kufanya collab na nani? Unaweza kumtajia bendi nyingine akakwambia my friend sina nafasi. Lakini nafasi unakuta anayo. Ila ukimtajia labda nafanya interview na nini, nafanya collab na Rikanest au nafanya collab na Mjengoni Classic Band, anakuwa yuko tayari kabisa 100%. Faida za kuwekeza kwenye mziki wa dansi zipo nyingi sana. Kwanza, mziki ni afya. Mziki ni afya kwa sababu unajua hata hospitalini unapoumwa unawekewa kamziki kidogo unajisikia vizuri. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana. Kwa sababu ya kwanza ni afya, ya pili kuna mziki wa biashara na kuna mziki ule wa mtu kuamua tu kufanya mziki kama mziki pasipo kutaka biashara. Lakini sisi tunafanya mziki kibiashara kwa sababu hata hao tunaotumia kimziki na wenyewe wanatakiwa kupata nini? Haki zao halisi za kuweza kukizi mahitaji yao. Kwa hiyo mziki una faida nyingi. Pesa unapata, unapata kujulikana, unatoa burudani kwa wapenzi wa mji wako, na vile vile unakuza vipaji vya watu ambao unawatumia. Unajua mwanzo mziki wa dansi ulivuma kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanatusapoti ni wafanyabiashara, na wafanyabiashara baadaye nadhani biashara zilikuwa zimeenda tofauti, wakaona kuchukua bendi na kuwa tena kama kwao ni hasara. Kwa hiyo kumchukua mtu wa bongo flava, sawa, unaweza ukamchukua mtu mmoja ukamlipa, kipato chake ni kidogo, akafanya kazi yake anayoitaka. Lakini bendi unaongelea timu ya watu kuanzia 15 mpaka 20, gharama zinakuwa ni kubwa. Sasa ule mzunguko wa bendi unakuwa ni mdogo kutokuzunguka kwenye mikoa kutokana na malipo.
Kwa kuwa tuna show kubwa sana ya Christian Bella. Hivyo basi tumejipanga kikamilifu kwa huduma, kwa vyakula na hata kwa usalama wa watu watakaokuwa wanafika Annex COCORICO. Pale mtu anapokuja akifika pale nje mlangoni atakutana na pale mtu atakapofika pale mlangoni lazima atapita na. Kiukweli tumejipanga vizuri kwa swala la mapokezi kuanzia nje hadi ndani. Unapofika pale nje mlangoni lazima utakutana na maji yanayotiririka, lazima mtu tunawe mikono kwa ajili ya kujihadhari na gonjwa hili la corona. Alafu pili, lazima utapima joto pale mlangoni kuhakikisha usalama wako kama uko sahihi, ili isije ikakutana na matatizo yote ukaleta maambukizi kwa wengine walioko ndani. Alafu pia utakapofika ndani utakutana na wahudumu wetu wako wazuri, wanatoa huduma nzuri, kuna vinywaji viko vya kutosha, pia kuna vyakula vingi, kila aina ya vyakula unapata vizuri na kwa bei nafuu sana. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Kikweli ni mara ya kwanza kutokea na hili janga tulilopata la corona.
Kwa hiyo tukaona tujaribu kuwaandalia wapenzi wetu wa burudani, kuwaletea msanii mkubwa kama Christian Bella, maana huwa anapendwa na watu wengi sana, kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ili kuwatoa yale majonzi ya mwanzo ya tulivyokuwa tuko na stress za corona nini. Kweli napenda kuwatoa hofu wateja wetu wanaopenda kuja Annex Cocoriko, wasiwe na wasiwasi kusema kwamba kwa sababu kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu labda kuona kama watapata matatizo. Sisi Annex Cocoriko tumejipanga, maana huwa kila meza, yani kila baada ya dakika 5 wahudumu wetu wanapita mezani kwa ajili ya kuwa sanitize wateja kwenye mikono ili kuepuka kupata maradhi kama hayo, na pia tunapenda kuweka kila meza sanitizer mezani kwa ajili ya afya yao na kuonyesha kwamba tunawajali.